Vitu vizuri amefanya, inabidi Mumpongeze.
Apongezwe.
Yes. Kwa kipindi chake cha uongozi wa soka Tanzania, yes, kuna vitu vingi amefanya sahihi, kuna vitu vingi amekosea, lakini moja kati ya vitu ambavyo amefanya sahihi ni kuhakikisha timu zetu za hizi timu zetu za taifa pamoja na vilabu zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ambayo hizi timu zinakuwa zinashiriki. Mfano, baada ya miaka 39 Tanzania tukafuzu AFCON 2019. Ni muda mrefu sana. Chini ya uongozi wake ndipo tumepata kufuzu. Tunaona Serengeti Girls wanaenda kushiriki fainali za kombe la dunia, of which hakuna rais yoyote wa shirikisho ambaye huko nyuma alishawahi kufanikiwa kwenye hilo. Tunaona timu ya senior team ya wanawake Tanzania wanavyofanya vizuri kwenye mashindano yoyote ambayo wanakuwa wanaalikwa, wanaenda wanafanya vizuri, iwe ni COSAFA, CECAFA, wakienda wanafanya vizuri. Lakini ukiangalia kwa ngazi ya vilabu kuna baadhi ya timu zimefanya vizuri, zinafika hatua mpaka robo fainali kwa miaka 5, ndani ya miaka 3 wamefanya hivyo, mara tatu wamefanya hivyo. Kwa hiyo of course ni kitu cha kujivunia kuwa na rais ambaye anakaa chini, ana vision. Yes, hakuna kiongozi ambaye, unajua kuna watu wengine watajaji like Wallace Karia kuna baadhi ya mambo anaamua yeye kama yeye ni dikteta na nini. Hata kina Sepp Blatter kuna kipindi ili mambo yaende inabidi wewe kama kiongozi wa juu ufanye maamuzi, si kuweka demokrasia kwenye vitu ambavyo unahisi kabisa kama nikiweka demokrasia hiki kitu hakitokwenda na hiki kitu ili kiende kinaweza kaja kawa kina mchango chanya kwa watu wote. Kwa hiyo unaamua kama rais kwamba no, hiki kitaenda, na kikienda baadaye watu wakija kuona mchango wake chanya, hakuna atakaye kuja kukupiga mawe tena kuongea kwamba sisi tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunapinga hii kitu. Kila mtu atakuunga mkono kwamba imefanikiwa hii kitu. Kwa hiyo unaanzia hapo kwenda mbele. Kwa hiyo si rahisi kuwa kiongozi kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Hata uwe baba, huwezi kuridhisha watoto wote. Kuna mtoto mmoja atalalamika kwamba wewe unampenda fulani kuliko fulani. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kwa ili uweze kufanya vitu vilivyo vya msingi, kuna muda inabidi uignore watu ambao wanakuzunguka. Usisikilize kila kitu. Wewe amini kwenye kile unachokifanya kwamba huu mpango uta work out. Wallace Karia ameamini kwenye mpango wake, ume work out, na kama taifa sasa hivi tunaanza kuona matunda ya vitu ambavyo yeye alikuwa ana imani navyo wakati anaingia madarakani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo all in all mimi naweza nikasema ameweka mipango na tunaanza kuona mipango inafanyika na inaenda kutekelezeka. Basi rais atakayekuja basi aanzie pale ambapo Wallace Karia amefikia kwenda mbele ili kuweza kuhakikisha hata hizi timu za wanaume basi zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na